Unaungana naye kwa asilimia ngapi kocha wa Azam na complaint zake Nasri?
Hazina mashiko. Na unajua alipoharibu zaidi ni kusema ile ya Saadun ilistahili kuwa goli. Offside ya wazi kabisa. Na nafikiri bench la ufundi pale hawaruhusi kuingia na simu, sio?
Si wanakuwa na ile tablet yao pale, kwa wanaangalia replay.
Wanazo zile tablet zile. Wao wanaangalia replay. Sasa kama ameangalia hadi replay
Yeah.
Na bado akasema kwamba
na bado anasema ile ya Saadun ni goli, then of course ile ya Ngoma, goli la Ngoma na mashiko kwa ajili ilikuwa ni offside ya wazi kabisa. Kabla ya Kibu hajapiga ile header tayari Ngoma alikuwa kwenye eneo la offside. Kwa tayari alishaenda kuharibu lile shambulizi. Kuwa kwenye offside ni kitu kimoja, lakini kuhusika kwenye mchezo ni kitu chengine. Sasa Ngoma alienda kuhusika kabisa na ule mchezo. Yeye ndo aliweka ule mpira kwenye kamba. Kwa hiyo ilikuwa ni offside ya wazi. Ingetokea Kibu ile header yake naenda kujaa kwenye kamba, ingekuwa ni goli halali. Kwa hiyo ile la Ngoma ilistahili kuwa offside.
Na sio hivyo tu Nasri, kwa mfano hata Kibu asingeugusa ule mpira na akaenda kucheza moja kwa moja Fabrice, alikuwa bado yuko kwenye alikuwa yuko onside.
Offside.
Kwa sababu wakati free kick inapigwa wachezaji wote wa Simba walikuwa onside.
Yeah.
Hapakuwa na offside. Lakini kitendo cha Kibu kuucheza ule mpira, maana yake ule mpira unahesabika kwamba yani ile inahesabika ni pasi ya Kibu, sio tena kutoka kwenye free kick.
Yeah.
Yani pigo la free kick limefia kwa Kibu baada ya kugusa.
Kwa Kibu
Kutokea pale kinachohesabika ni kwamba mpira umetoka kwa Kibu. Sasa wakati Kibu anaucheza ule mpira, Fabrice alikuwa yuko katika eneo lipi? Hapo ndo unapata jibu la kwamba Fabrice alikuwa yuko kwenye eneo la kuotea, na sio kuotea nusu, alikuwa amezidi mzima.
mzima ya.
Kwa hiyo nili expect linesman kuiona hiyo offside, umeelewa?
ndio.
Na hamna kitu kinachochanganya watu kama offside. Nikurudishe nyuma kidogo, na nadhani watu wengi pia walikuwa bado hawajapata majibu. Unakumbuka mechi ya Simba na Tripoli, goli la Ateba, goli la Ateba lilokataliwa na ikaelezwa kwamba ni offside.
Al
Yes.
Ndio.
Kuna yoyote kati yenu kaelewa kwa nini ilikuwa ni offside ile?
Yeah, mimi nimeelewa.
Umeelewa?
Si ile na Tripoli.
Lakini mpaka leo watu hawajajua. Watu wengi hawajajua kwa nini ile ilikuwa offside. Ilikuwa offside kwa sababu Ateba from offside position alienda kumkaba defender wa Tripoli ambaye akamisplace pass ikaenda kwa mchezaji wa Simba aliyepiga through ball kwenda kwa Ahoua ambaye hakuwa offside.
Yeah.
Hakuwa offside.
Offside.
Kwa hiyo offside ile imeanzia kwa Ateba kwenda kufanyaje?
Kuweka pressure
Yeah, kuweka pressure kwa mlinzi ambaye mpira ule ukapotea kwenda kwa mchezaji wa Simba ambaye akaweka through ball kwenda kwa Ahoua ambaye hakuwa offside.
kwa ule mlinzi.
Kwa hiyo offside haikuwa kwa Ahoua, wala offside haikwenda kuishia kule ambako Ahoua aliweka tena pasi kwa Ateba. Offside ilikuwa ni pale ambapo Ateba alienda kuiba mpira kwa mlinzi akitokea kwenye eneo la offside position.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.